Simoni Mayala ni mkulima. Nalima mpunga na mahindi, lakini sasa kwa miaka ya nyuma tulikuwa tunalima tunapata sana kulingana na hali ya hewa ya mvua yani, lakini kwa sasa hivi kidogo mvua imekuwa ya kusuasua. Unaweza ukajiwekea malengo makubwa ya kulima ili uje upate mafanikio mazuri, lakini inaenda kushindikana kwa ajili ya mvua. Mvua za mwaka huu au za wakati huu na miaka iliyopita imekuwa ni tofauti, kwa sababu mvua za miaka iliyopita zilikuwa mvua zinanyesha kwa wakati na zinanyesha mvua kubwa, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi mvua zinanyesha kwa kusuasua sana. Unaweza ukajitahidi sana ukaweka malengo yako kwamba nilime nije nipate gunia 20 ili kusudi zingine zinisaidie niache na zingine kwa ajili ya chakula. Inakuja kushindikana, kuja kukomea hata gunia 8. Unashindwa sasa kujikimu na maisha. Unaona, kwa mfano unakuja sasa unasomesha watoto chakula, unashindwa kupata kusomesha watoto kwa ajili ya kilimo kimepungua, mazao yamepungua. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ni ngumu sana. Kwenye upande wa mahindi pia nako nalima, lakini sasa nalima wakati mwingine sasa nashindwa kujikimu, yani kupata mbolea, kwa sababu kilimo cha sasa hivi kinahitaji mbolea sana. Nashindwa kupata mbolea kwa sababu mbolea nayo ni ya kununua. Sasa unakuta sasa sina balance ya kununua mbolea, inabidi nilalazimika sasa kulima bila mbolea. Kwa hiyo mafanikio yake yanakuwa ni ya duni sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba sasa kama kuna uwezekano labda wa kupata mbolea, nikipatiwa mbolea naweza nikajiendeleza vizuri ili mimi niweze kufikia malengo na kusomesha watoto. Mimi nalima kwa mfano mpunga nalima ekari 2. Kwa hapo mwanzoni nilikuwa napata gunia 30 kwa ekari 2 zangu. Lakini imeenda imeenda sasa imeshindikana. Nikizilima sasa hivi ekari 2 zangu naweza ninakomea gunia 10, ninashindwa sasa kuyafikia malengo ambayo niliyatarajia. Unaona, kwenye mahindi kwenyewe sasa ukilima eka 2 unategemea kwamba nitapata gunia 20, inakuja kushindikana gunia 20 unapata gunia 5. Unashindwa sasa, yani inajitosheleza tu kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo unakuta sasa mwaka mzima unahangaikia tumbo tu kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo mambo mengine yote yanasimama.
Hii changamoto ya kukwamishwa kwa malengo yako unaisikia na kwa wakulima wengine?
Baadhi ya wakulima naisikia ipo wanalalamikia hilo, lakini inakuwa hatuna ujanja sasa.
Naitwa Shija Ntemi, mkulima. Najishughulisha na shamba langu hili ambayo lina ukubwa wa heka kama 6-7 hivyo. Yaani changamoto kubwa tu inayonisumbua kwenye shamba langu hili ni ardhi tu ambayo haina rutuba, ina kichanga sana. Kwa hiyo mavuno yake sio makubwa sana. Basi imefika kipindi nikaamua kulibadilisha niwe nalima mihogo. Shamba langu hili kama mwaka uliopita 2024 hii tu ambayo tunaiacha ilikuwa na mihogo karibuni shamba langu lote. Nimepata mavuno kama gunia 28. Kwa hiyo pamoja kwamba nimepata gunia 28, nilipata chini ya kiwango. Maana kuna sehemu zingine hayakuiva vizuri kwa sababu ya ardhi ya kichanga. Kwenye sehemu ya mahindi ndo hamna kabisa. Afadhali ya mwaka huu nimeamua nitenganishe kati ya karanga na njugu, nikaamua nilime tu huku upande huu heka moja hii mahindi mtupu. Na unavyoona hivi yako afadhali afadhali. Zingekuwa na karanga au njugu na machoroko choroko yangekuwa yamedumaa sana. Lakini kwa sasa yako afadhali afadhali. Lakini kusema kwamba ni mapato mazuri hapana, kulingana na ardhi yetu ya kichanga, labda inahitaji kama tungepata mtu akutuwezesha akatuletea mbolea hata mkopo sisi wakulima, labda hapo ningekuwa napata mavuno mazuri. Lakini kwa sasa tunapata tu hivyo hivyo kulingana na changamoto ya mbolea. Hata inahitaji na elimu zaidi. Akija afisa kilimo mzuri wa kututembelea sisi wakulima kila mmoja mmoja, anatuelimisha, anatupa elimu. Shamba darasa, wanasema shamba darasa. Lakini mimi kama mimi bado najisikia hasara, maana na watoto kama 7 ambao nasomesha, watatu sekondari, 4 shule ya msingi. Kwa hiyo mimi kama mimi bado nahitaji elimu, maana mimi mtaji wangu ni kilimo.
Miaka waga haitabirikagi, kila mwaka una tabia yake.
Mm. Mm.
Mfano kama mwaka huu kama unavyoona mvua zipo, lakini hazina maji mengi, ni mvua za wastani wastani tu. Kwa hiyo inabidi tu pambane kulingana sana majira ya mwaka yalivyo. Maana shamba kama hili la heka 7 uje upate gunia 2 za mahindi, gunia 3 za karanga. Mavuno makubwa sana kuja kupata kwenye mihogo sasa. Miaka miwili sasa imeshapita. Kwa hiyo hasara, kusema kweli hasara.
Umewahi kufikiria kulima kilimo cha kisasa?
Nimewahi kufikiria, ndio maana unaona hii heka moja hii niliamua kuitenga iwe ya mahindi tu. Ila nikakosa mtaji wa kuweka mbolea ya kitaalamu ya kisasa. Ndio hicho kilichonikosti sasa. Lakini hata mimi natamani niwe na mkulima wa kilimo cha kisasa.
Kwa jina naitwa Samuel Kulaka. Makao yangu niko Salawi, Songambele, kitongoji Machongo. Mimi ni mkulima wa bustani. Kwa maana hiyo sasa hivi na miaka karibia 10. Ila mwanzoni nilifanya kazi nzuri kwa ajili ya bustani, nilifanikiwa nikawa nanunua kitu ninachotarajia nanunua, napopata mazao hayo. Lakini kadri ya kuendelea na kazi kama hii ya bustani, kwa maana hiyo unapofanya kazi hujui kwamba nitafikia malengo gani kadri ya dunia anavyopanga yeye Mwenyezi Mungu. Sasa mwaka juzi 2022 nililima mazao ya bustani. Sikufanikiwa kwa ajili ya hali ya hewa ya mvua. Mazao yangu ilikaukiwa kwa ajili ya kukosa maji ya kumwagilizia. Pale pale ndo niliona kwamba changamoto hapo ndo ilinipata kubwa sana kwa ajili ya kazi ambayo niliyoifanya. Nilitumia gharama kubwa sana. Kwa maana hiyo sikupata mazao ya kutosha. Pengine pale yani nilikula hasara, nikaahirisha hayo mazao kuyamwagilizia. Kwa maana hiyo hata mimi niliathirika kwa ajili ya mapato pale familia yangu, sikuwa na mategemeo kwamba nitafanikiwa kupata yale mapato. Wakati huo zile ardhi hiyo nani hiyo nafasi nilikosa kwa sababu nilishindwa kujua kwamba nitapata wapi, ila iliathirika sana familia yangu kwa ajili ya matumizi. Sasa ni hata chakula nilikosa kwa sababu mazao hayo ndo nilikuwa nategemea. Nilime, nizalishe, nipate chakula, nisomeshe watoto. Ila huo mwaka ndo nilifeli kabisa, sikupata hata chochote. Changamoto nyingi kwa sababu hata hizi mbegu tunazolima hizi, unaweza ukanunua, unategemea kwamba hizi mbegu zinazalisha mazao mengi, unakuta hazizalishi. Sasa tunashindwa kujua kwamba wazalishaji wa mbegu wanazalishaje. Mbegu unaiona kabisa, wanakwambia mbegu bora, lakini haitoi matunda mengi. Unaweza ukalima, unatumia gharama, ila uchumi wake unachuma hata mara mbili mara tatu, mazao yanakatika. Kwa maana hiyo hiyo gharama niliyotumia inakuwa haiingiliani kabisa na yale mazao ya kuvuna kwamba nifanikisha au kurudisha gharama, inakuwa ni hasara. Kwa maana hiyo hata sisi tunalalamika sana walimaji kwa ajili ya mbegu. Mbegu yenyewe unaitegemea hususan kwamba hizi mbegu zina ubora, lakini kumbe hazina ubora. Kwa maana hiyo sisi wakulima hatuna sehemu ya kujua kwamba nani atakayetusaidia kwa ajili ya ulimaji wa bustani, kwa sababu mbegu zenyewe sasa hivi zimekuwa hafifu. Mtu anakuuzia mbegu anakuambia ni yenye ubora, lakini haina ubora. Tabia ya nchi yetu kwa ajili ya mvua haitabiriki. Huwezi ukajua kwamba mwaka huu utakuwaje. Ila sisi wakulima huwa tunajituma, tukiacha huwezi ukajua kwamba mwaka huu utakuwaje. Itabidi ujitume kwa ajili ya shida zako zinazokukabili na utazifanya, ila utategemea sasa kwamba Mungu atatuletea mvua. Hata sasa hivi kama unavyoona hali kama hii, watu wanategemea kulima, wengine tumemwaga mbegu, lakini haitabiriki kwamba hata zile mbegu tutaziweka kwenye majaruba.
Kwa maana hizo ndio changamoto sasa hivi tunazo, hatujui, sisi ni binadamu tu tunategemea kula. Sehemu za bustani maeneo yetu yako finyu kwa ajili ya matumizi ya maji. Kama yangekuwa tuna maeneo makubwa ya malambo yanayokaa na maji hata kuanzia mwezi wa 6 mpaka wa 12, unaweza tukahitaji kama msaada wa kutumia jenereta au cha muhimu sana tunataka sisi kama serikali tuboreshe zile mbegu zenye kuvumilia ule ukame, kwa sababu mbegu zetu hizi ukiziacha hata siku 3 hujazimwagilia unakuta zingine zimekauka. Changamoto nyingine kama tunazosema, kwa sababu maeneo sisi tunayo, lakini unapozungumza sehemu ya maji ya ajili ya hali ya hewa, mvua kweli ikikata mapema kwenye bustani huwezi ukamwagilizia kwa sababu maji yatakuwa ni machache. Kwa maana hiyo, kama upo serikali ina uwezekano labda inatutembelea na tuangalizia maeneo ya kutuchimbia hata makisima, kama ni eneo lako kabisa la bustani, naweza ikakusaidia kwamba tukutengenezee hivi na hivi ili kusudi ukisi yale mahitaji yasiyopitika.
Kwenye bustani zamani ulikuwa unaanza kulima mwezi wa ngapi na sasa hivi unaanza kulima mwezi wa ngapi?
Kwenye bustani haitabiriki kadiri ya uwezo wako. Unaweza ukalima kwenye masika au kwenye kiangazi, inategemea kwamba muda wenyewe kama ulivyo. Kama sasa hivi. Sasa hivi huwezi ukaenda kwenye majaruba au kwenye mashamba, itabidi uangalie kwenye maeneo yaliyo karibu na maji ili kusudi uweke mazao yako ya kuja kukusaidia mbele yako. Zamani sawa kulikuwa na mvua nyingi, sasa hivi ni mvua adimu sana ya hapa na pale. Hatujui sasa hiyo, kwa sababu yote ni mipango ya Mungu, na Mungu ndio mwenye kujua kabisa kwamba hawa ndio watu wangu. Sasa huwezi ukafahamu kwamba nifanyaje ili niwe sawa na hii hali ya mvua ya iliyo rasayasha au ile mvua ya kabisa ya utegemee kwamba mvua itanyeshaje. Kwa maana hiyo wewe utafanya tu kazi zako kwa ajili ya nini? Ya kukabiliana na shida zako. Kwa hiyo kama mvua itakuwepo, utaona kwamba mazao yangu yamezidiwa mvua au ni yafanyaje ili kusudi na yanusuru. Ulimaji sana mimi sasa hivi nimeshakabadilika. Zamani nilikuwa nalima nyanya, ila nyanya zimenishinda kwa sababu nyanya sasa hivi zina matatizo mengi. Nyanya unaweza ukainunua mbegu yake, lakini unakuta na changamoto, inakuwa ina aina nyingi ya mbegu mle. Kwa hiyo inashindwa kufanya kwamba hii mbegu itanitoa. Sasa hivi ulimaji wangu nalima cabbage, hoho na mabilinganya matole. Cha kuongezea, naomba serikali ituboreshee mbegu halafu na mbolea. Mbolea tunahangaika sana sasa hivi, zimekuwa za shida. Tumeziandikisha kwenye ruzuku, lakini message hatukurudishiwa kwamba inahitajika kwamba uwe mjasiriamali wa kujisajili kwenye.
Naitwa Peter Lutonja, naishi Salawi Songa Mbele. Kazi zangu za bustani nimeanza na miaka kama 15, nilikuwa napata, lakini kwa sasa mbolea imekuwa juu sana. Hata mazao yetu tunacholima bustani, ukiweka mbegu zinakauka, sijui ni mbegu natoa juu ya hivyo. Alafu hali ya hewa sasa ikibadilika ndio unakosa hata kumwagilia. Serikali tunaomba hata kisima makisima yatuchimbie, watuletee na mashine za kuvuta, tutakuwa na nini afadhali kidogo. Maji yakikata hata kumwagilia mnashindwa, zinakauka mazao, maji yanikosekana. Sasa tufanyaje? Yaani hapo njia inakuwa, lakini unajitahidi, unaenda kufanya kazi hata makibarua unapata nini? Watu wanakula, wanaendelea kama hivyo, mambo yanaendelea, lakini hasara inakuwa nyingi, na inasomesha watoto kama watatu.
Uliwahi kushindwa kumsomesha mtoto ama kutoa mchango fulani wa mtoto kutokana na
Mwingine alishindwa, mwingine huko sekondari, sasa hivi najitahidi.
ulikutana na changamoto kwenye kutoa matumizi kwake?
Mie nilipata changamoto, matumizi nilishindwa, nenda kukopa kwa watu, sina hela, mazao yalikuwa yamekauka. Nilikuwa nimepanda michi ya nyanya kama 2000, lakini nilipata kama 500,000 na matumizi sasa, gharama niliyotumia nimetumia gharama 300,000.
Na ulitarajia kupata kiasi gani?
Nilitarajia kupata hata milioni 2.
Hii changamoto imekuwa ikiwatokea hivi karibuni kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ama toka zamani?
Hamna, sio zamani sana, sasa hivi tu
Maji huwa yanakata hasa kuanzia mwezi wa ngapi?
mwezi wa 8, wa 7, wa 8 anakata. Bustani inasaidia hata kushinda hata mpunga, kwa sababu nikilima mabustani miezi mingapi? Miezi 3 napata hela, napanda tena miezi 3 napata hela. Kwa maana ukipanda mpunga mpaka mwaka mzima. Changamoto kwa sasa hivi ndio hali imebadilika, kama mwezi wa 12 huu lazima mahindi yakauke tu, maji hamna. Tulikuwa tuna maji tunamwagilia, watu wanakula. Sasa hizi maji hamna, hali imebadilika.
Kwa majina anaitwa George Lameki, ni mkulima wa kilimo cha kisasa ambaye anajishughulisha na kulima mahindi na mpunga. Kwa mwaka jana nililima mahindi ekari moja, nilipata mahindi zaidi ya gunia 5, na mwaka huu nimelima mahindi ekari kama 5 hivi, natarajia kupata gunia 30 na kuendelea. Sasa na miaka zaidi ya 4 kabla sijaanza kulima kilimo cha kisasa, nilikuwa natumia kilimo cha kilimo mama ambacho nilikuwa natumia nguvu kubwa kulima, lakini mazao ni kidogo ambayo yakisi harudishi faida ambayo niliyotumia. Ila tangu nimeanza kutumia kilimo cha kisasa napata faida kubwa na chenye faida kubwa na kinachokidhi mahitaji. Na kilimo hiki nimeshawishika kuanza kulima baada ya mabadiliko ya tabia ya nchi kuanza kutokea. Kwa mfano, ukipigia hatua ya mwaka juzi mvua zilikuwa chache tukilinganisha na mwaka jana. Ndio kitu kilichonishawishi kuendelea kulima kilimo cha kisasa. Kilimo cha kisasa kina faida na kilimo cha kisasa kina tija. Kwa hiyo cha kuwashauri wakulima wenzangu, tuhame kwenye kilimo mama, turudi kwenye kilimo cha kisasa. Maana hiki kilimo kina faida. Kwenye mpunga ni kama ekari 15 hivi kwa kila ekari moja. Mwaka kulingana na mabadiliko ya hali ya hewa, kwa ekari moja unaweza kupata gunia 15 mpaka 25 kulingana na mabadiliko. Ila kulingana mwaka jana mvua zilivyokuwa zimenyesha kwa mpangilio mzuri, kwa ekari moja nimepata gunia 25 na kuendelea. Ni kama niseme sio mara moja. Hizo hali waga zinanikuta. Unajikuta unalima, umepanga kulima mwezi huu, mvua huo mwezi haijanyesha. Kwa hiyo inabidi usogeze mbele. Kwa hiyo ukisogeza mbele, inanibidi nichukue mbegu inayoendana na wakati, mbegu za kisasa ambazo ni siku chache. Unajikuta unatakiwa ulime kuanzia mwezi wa 8, mvua zikagoma mwezi wa 8, ukasogeza hadi mwezi wa 9 hadi wa 10. Kwa hiyo mbegu ambazo utaanzia kulima mwezi wa 8 sitozilima, nitachukua mbegu zingine ambazo zinafaa kulima mwezi huo ili kulingana na mabadiliko ya hali ya hewa. Maana kilimo mama chenyewe utalima, utasubiri mazao, utafanyia palizi nini hivyo, ila hutapata mazao ya kutosha kama ukilima kilimo cha kisasa. Yaani kilimo mama na kilimo cha kisasa ni vitu viwili tofauti. Ushauri wangu kwa serikali, ingeongeza hivi vituo vya pembejeo ili watu wengi washawishike kulima kilimo cha kisasa na washushe bei ya vifaa vya vilimo. Hata ikiwezekana waweze kutoa mikopo kwa wakulima. Maana kuna wengine wakulima wa chini anatamani kulima kilimo cha kisasa lakini Gharama haiwezi kufikia zile ambazo mmezipanga nyie. Kwa inatakiwa mweke hata hiyo mkopo. Mtu anakopa, analima, akishapata mazao, maana atapata mazao yenye faida. Kwa hiyo atapata hela ya kuwarudishia nyie na faida yake itabaki. Ya, wanaweza kujitahidi kukabiliana na mabadiliko ya hali ya nchi. Kilimo cha kisasa kingine ni kuwashauri tu wakulima wenzangu wajitahidi kulima kilimo cha kisasa. Kilimo cha kisasa kina tija tofauti na kilimo cha zamani. Baada ya mavuno, faida anayoipata, kwanza mavuno analisha familia, pia humo humo anapata na pesa ya kujikizi mahitaji mengine na kuendeleza miradi mingine ya familia.
Kwa majina naitwa Evalina Isaac Zefania, ni mtendaji wa kijiji cha Songambele, kata ya Salawe. Leo nimepata nafasi ya kuwatembelea wakulima mbalimbali, wakiwemo wakulima wa kilimo cha mahindi, mpunga, njugu mawe pamoja na karanga. Wamenielezea changamoto zao mbalimbali, lakini changamoto kubwa wamesema ni ukosefu wa pembejeo. Wakulima wengi wanakuwa hawana uwezo wa kuafodi mbolea, mbegu za kisasa, kwa ndio maana bado wanaendelea na kilimo mama, ambapo kilimo hicho kinawasababishia wao kutokidhi mahitaji ya familia zao, kwa sababu wanavuna mazao kidogo. Lakini pia kilimo hicho kinakuwa hakiwatoshelezi kwa sababu wengine wana familia kubwa, wanasomesha. Kwa wakaniomba kama kutakuwa na uwezekano serikali ijitahidi kuongeza pembejeo za ruzuku, na ruzuku hiyo iwe na uwezekano wa kuwa afforded kwa kila mwananchi. Wakulima na washauri kwanza wajikite na kilimo cha kisasa, kwa sababu kilimo cha kisasa ni bora sana. Ukitumia kilimo cha kisasa unaweza ukapata mazao mengi kuliko kilimo mama, na mazao hayo yakakusaidia kuendesha majukumu yako ya familia. Kwa hiyo nilikuwa na wasihi wananchi wangu wa kijiji cha Songambele wajitahidi sana kujikita na kilimo cha kisasa, waachane na kilimo mama. Mabadiliko haya ya tabia nchi yamekuwa yakiwaathiri sana wakulima, hasa wakulima wanaotumia kilimo mama, kwa sababu ukitumia kilimo mama halafu ukawa huna uhakika wa mvua zinazonyesha kwa mwaka huo wa kilimo, inakuwa ni changamoto kwenye mavuno. Lakini unapotumia pembejeo za kisasa inakusaidia kwa sababu kwanza mazao huwa yanakuwa kwa haraka, lakini mavuno yanakuwa ni mengi zaidi. Kwa hiyo nilikuwa nawasihi wananchi wa kijiji hiki na vijiji vingine jirani wajifunze, walime kilimo cha kisasa, watumie pembejeo za kisasa, waachane na kilimo mama.
Kwa majina naitwa Happiness Wilfred Karokola, afisa kilimo wa kijiji cha Songambele, kata ya Salawe. Kwa sasa kufuatana na mabadiliko ya hali ya hewa, sisi kama wataalamu tunawashauri wakulima kulima mazao yanayostahimili ukame kama vile mtama, alizeti na viazi, pia hata miogo kwa ajili ya kustahimili ukame. Hayo ni mazao yanayostahimili ukame kufuatana na hali ya hewa ilivyo kwa sasa. Athari zinazojitokeza kwa kipindi hiki cha hali ya hewa inavyokuwa inabadilika, pengine mkulima anaweza akapanda mazao yakakauka kwa sababu ya jua. Pia kwa hilo tunashauri wakulima waweze kulima kwa wakati, kwa ile mvua ya mwanzo, kulima kwa wakati mapema sana. Pia labda athari nyingine kwa hali ya hewa, labda kuna wadudu pia wanaweza wakajitokeza. Mkulima amepanda, amefikia hatua kuna wadudu, tunawatembelea wakulima kuwashauri kama kuna wadudu mashambani aweze kutumia viuatilifu kwa ajili ya kuua wadudu mashambani. Pia na mahindi labda amedumaa, amepanda, ameota vizuri lakini hajaweza kuweka mbolea. Tunawashauri pia wakulima kuwatembelea moja moja kwenye mashamba yao kuwashauri waweke mbolea hivyo na viuatilifu vingine tu kufuatana na mazao yake. Wakulima kulima kilimo cha kisasa kwa sasa asilimia kubwa wanajitahidi, Maana tunazunguka kwa mkulima mmoja mmoja kumshauri, tunapanda kwa kutumia kamba mstari kwa mstari, pia kununua mbegu ambazo ni mbegu za kisasa. Kwa hiyo wakulima asilimia kubwa sasa hivi wameanza kuelewa.